Ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, tafadhali bonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Asante.
Hapa ndugu mtazamaji, mara baada ya mechi hii kumalizika kati ya Simba dhidi ya FC Platinum, Simba Sports Club wakiwa walitangaza War in Dar Wida, na leo wameweza kuibuka na kuingia katika group stage kunako CAF Champion. Na ndugu mtazamaji, hapa tutaangalia lineup ya kikosi ambacho kiliweza kuanza leo dhidi ya FC Platinum, lakini pia vivyo tutaangalia magoli hayo manne yamefungwa na nani, yamefungwa dakika ya ngapi. Yote haya utayapata katika channel hii. Cha msingi bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama kengele, hapo utajihakikishia kupata yote ambayo nitakuwa nakusogezea. Ndugu mtazamaji, tukiangalia hapa kwanza tuanze na lineup wachezaji ambao wameanza. Ikumbuke mechi hii hakucheza Jonas Mkude akiwa, lakini ilifanyika replacement ambapo alicheza Erasto Nyoni na ameweza kuonesha uwezo wa ajabu ambao watu wengi hawakuweza kutarajia. Tukiangalia hapa katika lineup ya kikosi ambacho kimeanza, alianza Ishmanula Shomari Kapombe akifuatiwa Mohamed Hussein, Joash Onyango, Pasco Wawa mwenye namba 6 mgongoni akifuatiwa na Erasto Nyoni, Rally Bwalya akiwa amecheza dakika zote 90, Saidi Ndemla, Chris Mugalu, Clatous Chama na Luis Jose Miquissone. Ndugu mtazamaji, kwa hichi kikosi ambacho kimeanza, tunaona leo amefanya mabadiliko na Clatous Chama ameanza kama captain, ambapo amefanya replacement ya John Bocco. Tunaona John Bocco huwa ndo anaanzaga anakuwa kama captain, lakini pia vile Mohamed Hussein akiwa kama ni mzawa wa nchi huwa anaanzaga captain kama captain, lakini katika mechi hii dhidi ya FC Platinum Clatous Chama ameanza kama captain, ambapo alifunga dakika ya 95 bao la 4 kwa Simba Sports Club. Tukiangalia katika upande wa substitution, kulikuwepo anakipa Kakolanya, akawepo Gadiel Michael, Ibrahim Ame, Hassan Dilunga, Kagere Bocco pamoja na Mira Jathman. Ndugu mtazamaji, pale Kagere alipoingia alikutana na ndugu mtazamaji, Kagere alipoingia alipata injury akarudi katika benchi, lakini aliingia nahodha John Bocco ambaye anakuwa nahodha katika mechi nyingi ambazo zimepita, na hiyo ndo lineup ya kikosi ambacho kimeanza leo, ambapo kimeibuka na ushindi mnono, ushindi wa mabao 4 dhidi ya FC Platinum. Ikumbukwe katika video ambazo zimepita nilikuletea caption na maneno ambayo FC Platinum waliweza kuandika kupitia Instagram page yao wakijinadi kwamba wapo tayari kwa Wida, lakini kilichokuta ni kwamba Simba Sports Club wameweza kupindua meza siku ya leo na kuibuka na ushindi wa mabao 4 bila, furaha kwa wanasimba. Lakini pia vile vile nitakusogezea yaliyojiri mara baada ya mechi hiyo kumalizika pale katika uwanja wa Mkapa. Moja ya watu ambao wako pale wameweza kusogezea interviews na mashabiki ambao walikuwepo pale. Tukiangalia hapa goli la kwanza kabisa ilifungwa dakika 39 ambayo ilikuwa ni penalty, ilifungwa na Erasto Nyoni, akafuatiwa goli la pili ambalo ilifungwa katika kipindi cha pili ilikuwa dakika 62 ambayo ilifungwa na Shomari Kapombe, lakini dakika ya 91 mara baada ya dakika 90 kumalizika zile dakika za nyongeza, John Raphael Bocco aliweza kuingiza kambani bao ambalo lilikuwa ni bao la tatu. Kumbukwe John Bocco aliingia kama replacement ya Kagere, ambapo Kagere alipoingia tu hazikupita dakika akakutana na injury na akawa anavuja damu, hivyo akaingia John Bocco na akaweza kuingiza kambani bao moja dakika 90. Lakini dakika ya 95 Clatous Chota Chama mara baada ya kukosa kosa na akafanyiwa foul pale katika box la penalty, aliweza kuifungia klabu hii ya Simba bao la tano ikiwa ni dakika, bao la 4 ikiwa ni dakika ya 95, dakika za nyongeza, dakika za mwisho kabisa. Ndugu mtazamaji, na hayo ndio yaliyojiri kunako uwanjani leo. Lakini mara baada ya mechi hii kumalizika, Haji Sunday Manara kama msemaji wa klabu ya soka ya Simba aliweza kuandika caption na kuweka picha pale akisema kwamba akimaanisha kwamba jambo lao lile la Wida War in Dar es Salaam ambayo iliweza kufanyiwa promo sana kwamba limekamilika. Nikusomea caption ambayo aliandika Haji Sunday Manara, aliandika kwamba alhamdulillah we are Simba and we are champions. Thanks Wachezaji, benchi la ufundi na kubwa nyota wetu, washabiki wa mabingwa, misheni yetu ya War in Dar ile Wida yani imelipa, na sasa Simba Sports Club wanaenda kuingia katika group stage. Ndugu mtazamaji, na hayo ndio nilokuwa na kusogezea. Cha msingi, kama ni mgeni katika channel hii, basi hakikisha unabonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama kengele, hapo utahakikishia kupata yote ambayo nitakuwa na kusogezea. Pia nikukumbushe udondoke katika fan page zetu za Facebook pamoja na Instagram @abdulaziz vlogs. Nikuone katika video nyingine. Asante.
Ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, tafadhali bonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Asante.